Tu dada, hebu njoo kwanza, unakuta amuiti dada, mtoto wangu mzuri,
Anamuita kwa jina hilo.
Bye.
Hivi huwa anakuwa na sheria zao, si ndio? Wasichana wa kazi wana sheria eh?
Wadada
Hivi wana chama chao wadada wa kazi,
wana sheria,
Eh.
wana chama chao.
wana chama, lakini sio
Lakini pia hata sheria nasikia ambazo zipo zinawalinda wadada wa
Zipo ambazo zinawalenga, zinawakinga.
lakini changamoto ama shida ambayo iko wengi hawasijui.
kazi. Kuna moja ambayo kama sitakosea, kuna Mei Mosi kama sio mwaka jana, Mheshimiwa Rais pia alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala zima la wasichana wadada wa kazi, kwamba na wenyewe pia wanahitaji ile faragha, wanasema ilikuwa ni
Wadada wa kazi bye.
Faragha gani? Ipi yani? Ndio izungumze vizuri.
sawa,
Sio useme saa wakati sisi hatujakuelewa. Faragha ipi?
tumeelewana. Yaani kuna sheria ambayo na wenyewe inawataka wapate.
Ndo pale ndo pale tutapo
Ati sawa.
Tusiongee sana, naomba tukasikilize hii alafu tutarejea, itatujibia hapa.
sikiliza. Ndo hiyo inatujibu au wewe ndo unatujibu?
Mkataba namba 189 unaohusu wafanyakazi wa majumbani na mkataba namba 190 unaohusu ukatili na unyanyasaji pamoja na mkataba namba 155 unaohusu usalama na afya sehemu za kazi ipo katika ngazi mbalimbali za maamuzi kwa lengo la kuona uwezekano wa kuiridhia. Na hapa napenda niwakumbushe kuwa katika kuridhia mikataba ya kimataifa lazima tuzingatie vigezo kadhaa, ikiwemo umuhimu wa mkataba kwa nchi yetu, lakini mila na desturi zetu pamoja na utayari katika utekelezaji wa mikataba husika. Kwa mfano, katika mkataba wa haki za wafanyakazi wa majumbani kuna kipengee kinasema mfanyakazi wa nyumbani apewe haki zote na pamoja na haki za faragha. Mkataba unasema mfanyakazi wako wa nyumbani umtengee chumba na kama ana mwenziwe basi wahamie hapo. Mikataba we! Lakini kwa mila na desturi zetu na tulivyozoea Watanzania, kifungu hiki hakitekelezeki.
Mheshimiwa Rais mimi kidogo. Sijamuelewa.
Amezungumza kitu ambaye ni pointi kubwa sana.
Pointi kubwa, yani pointi kubwa lakini jamani, hii kidogo mtihani.
Bye. Wadada wa kazi wanapata miheho.
Sikiliza, ndio maana tunaletewa dada zetu wa kazi kutoka mikoani tunakaa nao.
Bye.
Wakati tunaendelea kukaa nao pale kwenye maisha ya kawaida, dada wa kazi hujui unapomtuma dukani amekutana na Bwana Abdallah. Bwana Abdallah ashaanza kupanga, akija akiniletea dada, nimempata mwenza wangu. Ndio ndoa inafungwa na Bwana Abdallah, wanaenda kuanzisha kwenye chumba changu, nyumba yangu nimtengee. Haya, wewe Bwana Abdallah akimjaza ujauzito, si ameondoka?
Haisi mkimbia Abdalla.
Sasa kwani si inakuwa ni si mme
Lakini sasa unajua kuna
Hamna bwana.
wake?
hivi unajua
Si mme wake?
Mume wake kama akija, dada nimempata huyu, tunamuozesha ndoa, anaenda kuishi kwake, sio kwangu.
Bye.
Tumeelewana?
Unajua rais amezungumza kitu ina flow kwamba
Ni kweli amezungumza kitu lakini sio kwangu.
Masai.
Tuheshimiane.
Unajua wakati hata alivyozungumza watu wakawa na ile shaka, alafu akauliza ni kwamba
watu wamefurahia. Maana kuna saa wadada wakati wanakuwa wasito tofauti na mwanzo. Hivi unajua kuna vitamini vikijaa mwilini. Hii ni masuala ya kibiology nakupa. Biology na masuala ya maths, sabati hiyo. Kuna watu pia wadada wakati wamejaliwa wako na mabosi ambaye karanga ni kitu ya kawaida, miogo ni kitu ya kawaida, kuna vyakula fulani ambaye inatengeneza protein and vitamin inside.
Ndio kabisa. Dada wa kazi anakuja anang'aa kuliko mama mwenye nyumba.
Mwenye nyumba wengine wanashindwaga kurisika, kwa hiyo wadada lazima wamenyerete namna hiyo.
Ndio, hana matatizo.
Sasa kimwingiacho mtu kuna saa kinatakiwa kutoka.
Ndio.
Ndio maana mali watu yapo.
Mdada wa watu pia ni mtu mzima.
Akatoe mali watu si yapo. Umesema kingiacho.
Sio ya hivyo. Pole sana, kuna vitu vingine lazima haitoki hivi hivi.
Ni kipi? Ipi hiyo? Ipi? Ipi? Ipi hiyo? Maana umesema kimuingiacho lazima atoe, mali watu yapo aende kutoa.
Atu kuna vitu vingine sasa ya kutolewa huko mali watu ni mama.
Inataka itolewaje?
Wapi?
Wewe hujui?
Ndio maana tunakuuliza.
Kuna vitu vingine si unajua tu kwamba lazima kuna najo, ndio maana Mungu ameumba mwanamke na mwanaume, kuna vitu msaidiane hapo.
Na mwanaume.
Hey, wadada wa kazi tuwajali.
Hala.
Wadada wa kazi wenye nyumba mchukue hiyo tena, mchukue kabisa.
Tumeichukua hasa akija kitambulisho.
Muhakikishe wadada wa kazi akija mshaona kabisa huyu anajielewa. Dada, chumba chako kile pale.
Wadada wa kazi mbona na nyumba zao jamani?
Kama ana mtu wake, kama ana mtu wake.
Wana nyumba zao lakini mnawabania, mnaweka karibu na Na mlango wako akifunguka, msikia mlango umefunguka mara mbili, chui chui unatoka. Toningo. Dada, chumba chako kile pale, kama una mtu wako, wacheni. Kuna saa dada wakasi wanakuwa wasito.
Sikiliza.
Unamtuma mahali the system of najo hapa. Yani si, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna saa lazima sitoke. Na mkiwabana sana ndio ile wewe umeenda kazini.
Zisitoke.
Mkiwabana sana ndio ile umeenda kazini. Anamleta mtu wake pale nyumbani kimya kwa anafanya tabia hakuna.
Yeah.
Kaja kufanya ile unajua hiyo?
Ipi?
Kinasha ameelewa. Wadada wapewe uhuru.
Sijaelewa.
Na kitu ambaye nimegundua,
Na uhuru tunawapa.
wengi ndio maana wanachukua watoto wa watu kule wadogo wadogo wawalete kwa wawapigishe kazi. Lakini sheria iko vizuri, imejieleza. Mimi sijui nikae mfanya kazi wa ndani mahali.
Kwamba wewe ndo fanyaje?
Nipewe ka uhuru fulani.
Kwani mnanyimwaga uhuru?
Kwani
Kuna sehemu mmenyimwa uhuru?
Uhuru ambaye tu
Sema.
Masai, kwani wewe huna uhuru hapo ulipo? Uhuru huna?
Ngoja kwanza tufanye hivi kwanza kidogo.
Unanitumbulia mimi macho.